Global Exclusive.
Magumu, lakini pia kutoa misaada katika sehemu mbalimbali. Tunaona refa wa mchezo Osman Kazi anabadilishana jezi na mchezaji wa Young Africa ambaye alikuwa timu Kiba Fiston Kalala Mayele, na hii imekuwa ya aina yake kidogo kutokana na Mayele kuwa kipenzi cha wadau wengi wa soka wa Tanzania. Wengi wamekuwa wakimuhusudu mchezaji huyo Fiston Kalala Mayele. Njoo kwanza hapa K. Mzima K.
Safi. Safi kabisa.
Wewe unamkubali Mayele umkubali? Tuache tu ushabiki, na ninaona pale Osman Kazi ni refa akachukua jezi ya Mayele.
Okay, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri of course.
Na unamkubali?
Yeah.
Uone kwamba ligi ya Tanzania iwe na wachezaji wa aina yake wangapi?
Wengi wengi, na tunamshukuru Mungu pia wachezaji wanaendelea kujitokeza. Wakina George Mpole, vita ni ngumu kweli kweli. Na leo ametupia. Vita naipenda hii. Kwa hiyo mimi ninachotamani ni kuona tunapata wachezaji masteka aina ya Mayele wawe wengi, lakini aina ya Mpole pia wengi na wazawa wawe wengi.
Kwenu nyinyi mashabiki wa Simba ni kama mmepata furaha kidogo baada ya kuona Mpole nao katia kambani.
Sisi kwanza sasa yule si Mtanzania. Sisi lazima tumpe kipaumbele yule Mtanzania.
Lakini aliwafunga mkasema kwenye mlemo.
Na tulimposti Mpole, tulimposti. Yeah, tulimposti wakati anatufunga.
Haya, okay, shukrani.
Shukrani sana.
Yes.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.